Ni wasaa mwingine tena msikilizaji, tunakutana katika simulizi ya Malkia wa Mwezini. Hapa tunaongelea sehemu ya 9 ya simulizi yetu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo Princess Teresa kama kawaida na Prince Farizeni walikuwa wanabishana. Na mwishoni akawa anashangaa sana inakuwaje kwamba eti Ashirafu aonekane kuwa ni master wa Prince Farizeni, kwa sababu alimwambia usifanye tena hivyo nyuma yangu maana nitakuua. Akajibu ndio master. Alijibu hivyo Prince Farizeni. Nini? Alikurupuka Princess Teresa na kumuuliza Farizeni. Yaani wewe unashindwa kabisa kumpiga huyu Ashirafu, ameregelegea tu hivyo alafu anakuwaje master wako? Nenda kalale dadangu eh. Si ulishaanza kukoroma wewe? Ha? Kwa nini umeogopa Ashirafu? Basi tuliishia hapa katika sehemu ya 8, sehemu ya 9 tutaendelea hapo hapo. Mtunzi ni Salma Ramadhani, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kumbuka tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi, itakuwa mwisho wake ni sehemu ya 10. Na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi kali kweli kweli kutoka kwa George Daktani, inaitwa Impindesero, yaani usiku wa saa 9. Usiku wa saa 9 ulikuwa na kitu gani? Basi mengi tutajua ndani ya simulizi hiyo tamu kweli kweli. Ni kutokea studio hizi za Simulizi Mix, nikiwa nyuma ya maiki nitakuletea mkasa mpya kabisa. Ni baada ya muuza muhogo, sasa tunakuja kwenye usiku wa saa 9. Kulikuwa na kitu gani katika mida ya usiku? Basi utapata kuyajua mengi ndani ya simulizi hiyo. Tunaendelea na sehemu ya 9, Malkia wa Mwezini. Wewe unaweza kumpiga Sharifa? Kwa nini nishindwe? Muite aje hapa. Hebu kalale huko. Prince Farizeni alimshika mkono na kumrejesha kitandani, naye Ashraf alitoa heshima na kuondoka. Kanajionaga aka wakati mimi nilishapita yule vyake kabisa. Alicheka Prince Farizeni na Princess Teresa kainuka tena. Hivi ina maana kwamba unashindwa kumpiga Ashraf? Nitamuua nikimpiga. Ndio maana nimwambia kwamba siwezi kwa sababu nampenda sana ujue. Sana kuzidi mimi. Ah, kwa nini niliwahi kuambia kama nakupenda wewe? Mbona sikumbuki kama nilishawahi kuambia neno kama hilo? Aliuliza Prince Farizeni na kumtizama Princess Teresa aliyefura usoni. Itakuwa niliwahi kuambia eh? Aliuliza na Prince Farizeni akazidi tu kumchokoza Princess Teresa. Haujawahi, itakuwa nimejiropokea tu na hili komwe langu mimi. Komwe lako? Aliuliza Prince Farizeni na kujuzia kucheka kwa sauti, ila usoni alikuwa anacheka kabisa. Princess Teresa alijifunika shuka gubi gubi. Teresa, Princess, mke wangu we. Niache mzee, fuata mambo yako. Ebo, hiyo tabia ya kunifokea imeanza lini labda? Muulize unayempenda. Alijibu Princess Teresa na kujifunika tena gubi gubi. Teresa, Teresa, aliita Prince Farizeni na palikuwa pako kimya tu. Eti wewe Farizeni, usinisumbue. Si umesema kwamba nimuulize ninayempenda, tabia ya kunifokea fokea imetokea wapi? Ndo namuuliza sasa hapa. Wewe ninayekupenda eti tabia ya kunifokea fokea Teresa ameitoa wapi? Princess Teresa aliguna na kujilaza zake tu kwa mara nyingine, na wakati huo aligeuka kabisa upande mwingine. Unanilingia eh? Sawa, haina shida, alijibu Prince Farizeni na kuinuka. Mama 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 mama, mgongo wangu jamani, nimembeba ninayempenda kwa zaidi ya dakika 40 lakini hata nijali. Princess Teresa alicheka zake taratibu tu. Oho, kweli tenda wema nenda zako yani. Mgongo wangu mimi ona, hata haujaulizwa tu kama eti unatakiwa upate massage hivi. Prince Farizeni alizidi kujiongelesha tu nako chumbani kwa Princess Laura alijitupa tupa kitandani. E Mungu wangu jamani. Prince Farizeni ananukia. Oh. Alifumba macho yake na kuanza kuvuta hisia namna Prince Farizeni alivyopita nyuma yake na harufu ambayo alikuwa ameinusa. Alizidi kueuka tu binti wa watu na hata kasahau kabisa kitu gani ambacho kilimleta duniani. Mchawi mla nyama za watu naye akiwa yuko chumbani kwake alicheua tu na kufurahia mawindo ambayo alikuwa ameyafanya leo na kuwala nyama mabinti watano. I say, naona kama Princess Laura amefanya chaguo zuri kabisa kubaki huku duniani kwa sababu watu ni wengi sana huku. Kama mlivyoweza kuona wanamwezini ya kuwa tumepitia katika kipindi kifupi lakini kigumu sana. Kwanza tumeondokewa na wapendwa wetu kwa kuliwa nyama na mchawi mla nyama za watu, na yote haya ni kwa sababu tu ya uongozi mfupi wa Malkia Laura. Kwanza ningependa kuomba samahani kwa kilichofanyika hapa na mjukuu wangu. Kitu kingine ni kwamba kwa sasa hivi hatuna malkia wa mwezini, hivyo mimi nitasimama kama malkia hadi pale Malkia Teresa atakapokuwa amepatikana.
Hapana, hatuhitaji ukoo wenu tena ndani ya nyumba hii hapa ya Mwezini, ili iweze kutuongoza. Kwanza kabisa alianza mwanao, akatulia ndugu zetu, akafuata mjukuu wako naye akafanya yale yale ambayo aliyafanya babake. Sasa hivi unakuja hapa kutuambia eti unataka uongozi? Hapana. Kwanza kuna uwezekano hata hayo aliyoyafanya Malkia Laula na ulichangia, alisema mwanamwezini mmoja. Ni kweli. Baada ya kumwoa Malkia Yasmini, sasa mnataka kuanza kumnyang'anya Princess Teresa umalikia wake. Sisi kama wanamwezini tunasema hivi, hatutaki kuongozwa na yoyote kati ya koo yenu yoyote ile. Alipokea na mwingine. Ni kweli kabisa, kama Princess Teresa amefariki basi tutachagua malkia mwingine kutoka katika koo ya baba yake. Hapana, alizungumza mmoja wao na kusogea mbele. Princess Teresa hajafariki, ila hana kumbukumbu. Wote walimtizama na kuanza kujiuliza huyu kikongwe ni nani labda. Alinyosha lungu yake na pale aliponyoshea alionekana kama Prince Teresa akiwa amelala na Prince Falizeni akiwa juu ya kifua chake. Amesahau kama yeye ni malkia wa Mwezini na watu wa Mwezini wanamuhitaji sana. Hana kumbukumbu yoyote ile juu ya mbingu hii hapa ya Mwezini, ila ana damu ya kimalikia na ndio maana hata huko alipoenda tu pia ameolewa na mfalme Taraji. Ha? Ha? Ameolewa na binadamu? Sasa itakuwaje hapo? Itategemea kama maombi yenu yatakuwa na nguvu kuzidi mapenzi yake, basi atarejea, ila kama mapenzi yake yatakuwa na nguvu kuzidi maombi yenu, hatakumbuka chochote kile. Alijibu kongwe yule na kushusha mkono wake. Kwani wewe ni nani? Aliuliza bibi, na kongole alijibu, miungu ya Mwezini. Kisha akapotea mbele yao. Wanamwezini wote walinama kwa kutoa heshima na kwa mshangao mkubwa sana. Hebu tufanyeni maombi jamani, malkia wetu arudi. Walikimbia wanamwezini kuelekea sehemu ambayo huwaga wanafanya maombi. Hapana, haiwezekani. Lazima niongoze hii mbingu ya Mwezini, lazima niongoze. Ngoja, Princess Teresa alikuwa na pacha wake na hata mamake pia hakuwahi kabisa kujua kama amezaa mapacha. Ndio, lazima nikamlete yule pacha wake na mimi nitaongoza hii nchi kupitia kivuli chake. Yuko wapi Shujaa Suzana? Anafahamu ni wapi alikompeleka yule mtoto? Hapana, haiwezekani. Hapana jamani, Suzana amekufaje bila kuniambia yule mtoto yuko wapi? Masafa ya mbalimbali sana, lakini ndani ya mbingu hiyo hiyo ya Mwezini alionekanika binti mmoja akichuma tu maua huku akiwa anaimba imba tu. Alionyesha kwamba ni mchangamfu sana, tena aliyejaa bashasha, kwani sauti yake tu iliweza kubashiri hilo. Risa, aliita kijana mmoja na binti aligeuka. Ama kwa hakika alifanana kila kitu na Teresa, hadi uchekeshaji wake pamoja na mawenge yake pia. Sauti yako tu jamani inanichanganya mimi. Auishwagi vituko kaka. Mama ameshakuja? Hapana bado. Unafanya nini hapo? Naoga, alijibu Risa. Una majibu ya ovyo wewe. Alimfuata na kumbusu kichwani. Resa na Alimadi, hivi nyie ni wakuja kukaa huko kweli? Aliuliza mwanamke mmoja. Oh, I say, nimemuuliza hapa kaka kama umefika na akasema kwamba hujaja. Alijibu Resa na kumfuata huyo aliyezani kwamba ni mama yake. Ahmadi alimsodola kichwani. Mbea mbea sana wewe. Yaani una kabisa kumezea hata yani. Nimezee nini? Nimezee nini sasa? Aliuliza Resa, na mama yake alitaka kwamba atangulie nyumbani, ana maongezi naye kidogo na Armadi. Alipomwona Resa amefika mbali akamuuliza, kwa nini Suzana hajaja kwa kipindi kirefu sasa? Takriban miezi 5 sasa. Ah, itakuwa na tatizo huko, labda tu niende tu nikatizame. Hapana, nahofia maisha yako. Hata hivyo alisema kwamba muda wa kumchukua Resa umefika, hivyo huenda anajiandaa tu aje huku kuja kumchukua. Sawa, alijibu Armad na kutabasamu. Najua ni ngumu kwako, lakini huwezi kumpenda Resa kwa sababu Resa na Princess na wewe ni watoto wa kijakazi. Najua, alijibu Almadi na kutabasamu. Kitu ambacho hawakuweza kufahamu ni kwamba Resa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwasikia popote pale, hivyo hakuhitajika kuwa karibu nao ili aweze kuwasikia. Hatimaye naenda nyumbani kwetu sasa. Hatimaye alifurahia hilo na kubaki anacheka cheka tu. Almahadi alimtazama mama yake na kugeuka na kumpa mgongo. Hakuna wa kunitenganisha mimi na Resa, nasema hakuna. Alitazama chini na aliona kigogo alikikamata na kutaka kumpiga nacho mama yake. Lengo ni kwamba asimtenganishe na Resa wake. Mama Almadi, aliita mtu kutoka nyuma Almadi, na Almadi alijikausha tu kama vile hakutaka kufanya chochote kile. Oh, shoga karibu. Asante sana.
Alijibu mama mmoja na alimtaka Almadi awapishe. Almadi aliondoka akiwa na kigogo chake. Resa naye alifungua mlango na kuzama ndani. Mama! Alipiga kelele Princess Teresa na kumkurupua Farizeni usingizi. Nini Princess? Aliuliza Prince Farizeni. Princess Teresa alibaki akiwa ameshikilia tu moyo wake kwa uoga sana. Nini mami? Aliuliza tena Prince Farizeni, na aliponyosha mkono wake tu na kutaka kumgusa Princess Teresa alishtuka zaidi. Ni mimi Farizeni, alisema Prince Farizeni na kumtazama Princess Teresa ambaye bado kimawazo hata hakuwa pamoja naye. Naenda kushika sasa kwa ajili ya kutuliza, usiogope. Prince Farizeni alijaribu kwa mara nyingine tena na kumshika, hatimaye alifanikisha. Alimsogeza karibu na kifua chake kisha akazidi kumbembeleza. Princess Teresa alijitoa kifuani akajilaza kwenye miguu ya Prince Farizeni, hivyo kumfanya Prince Farizeni akae. Teresa, umeota nini? Alimuuliza kwa zaidi ya mara mbili, na alipoona kimya hadi Prince Farizeni mwenyewe hakumsemesha tena. Palipambazuka kwa staili ile ile, Farizeni alifumbua macho yake baada tu ya kupitiwa na usingizi. Aliinama kidogo na kumtazama mkewe na alishtuka baada ya kugundua kwamba bado alikuwa yuko macho. He, wewe, haukulala wewe? Aliuliza kwa mshtuko, na bado Princess Teresa hakutaka hata kupepesa macho yake. Umelala macho wazi? Princess Teresa alijikuta akicheka tu. Hebu acha bana kuniambia hivyo. Ni bora hata kama umecheka. Ah, nitapumua safi vizuri. Jamani, kwa nini? Aliuliza Princess Teresa na kuinuka kutoka kwenye mapaja huku akiwa anamchangamkia Farizeni. Sasa hukunijibu chochote, unanitolea tu macho tu na kuniogopa. Alicheka Princess Teresa. Haya, hebu niambie ulipatwa na nini? Aliuliza Prince Farizeni, na Princess Teresa alipandisha mabega yake juu ishara ya hapana. Yaani unadhani kwamba eti mimi nitakubembeleza eh? Kufa na ndoto yako huko bwana. Prince Farizeni aliamka kutoka kitandani na kuelekea zake bafuni. Na Teresa akamwambia kwamba usije tena ukaniambia kwamba ulichokitaka wala sitataka kabisa kukusikiliza. Eh? Alizama bafuni na kufungua tena mlango. Na sitaki kushtulia shtulia hapa usiku, unanielewa wewe? Kwa nini lazima nikwambie nimeota nini? Kwa nini usiniambie sasa? Aliuliza Prince Farizeni na kutoka kabisa bafuni. Wakati umenifanya nimelala kwa kukaa usiku. Haya, haya, haya ndo nini sasa? Aliuliza Prince Farizeni. Sasa nijibuje? Ujibuje au niambie umeota nini? Hata sikumbuki. Ni sawa, maana hujui hata umetokea wapi, utakumbukaje ndoto ambayo uliota kwa siku moja tu wakati umesahau maisha yote ambayo umeishi kwa zaidi ya miaka 20? Princess Teresa alimtizama naye Prince Farizeni akamuuliza, nini? Amna. Poa. Princess Mariamu yeye alijilemba ipasavyo, ijapokuwa ilikuwa ni asubuhi na mapema. Kijakazi wake Yusrati alifika na kutoa salamu. Na onekanaje? Alimuuliza na kumgeukia. Umependeza sana Princess Mariam. Princess Laula akarejesha sura yake kwenye kioo na hapo aliona sura yake halisi kabisa. Alijishtukia na kumuuliza, nilisemaje kuhusu vioo hapa chumbani kwangu? Kwa nini kimebaki hapa? Princess Mariam, nidhani kwamba ungehitaji kimoja kwa ajili ya kujitizama. Nimesema toa vyote humu ndani. Aliinuka Princess Laura na Yusrati alitoka nje kisha akaenda kumuita mwenzake kwa ajili ya kusaidiana kubeba kile kilichobakia. Unaogopa ya kwamba watu watajua kwamba wewe sio yeye? Aliuliza mchawi mla nyama za watu. Hapana, nahofia ya kwamba wale mabinti uliowala kule kwa siku ya jana wataanza kutafutwa. Ah, usijali kuhusu mimi. Wewe fikiria kuhusu wewe, kwa kuwa mfalme Ahmed ameanza kabisa kukutilia mashaka wewe. Alijibu mchawi mla nyama za watu na kuondoka zake. Subutu hata kwa mara moja kuingia katika njia yangu, uone namna nitakavyokusambaratisha wewe. Yusra aliingia na mwenzie kisha wakatoa kioo. Kuna nini? Mbona kuanzia jana umeamrisha vioo vitolewe tu chumbani kwako? Sihitaji kujiona sura yangu mimi hadi pale nitakapokuwa nimempata Prince Farizeni mikononi mwangu. Ah, sawa. Alijibu Princess Mwaija na kumtizama Princess Mariamu ambaye kidogo alihisi amebadilika. Hukuwahi kupendaga kujilemba, leo imekuwaje? Nahitaji kuonekanika wa tofauti kwa Prince Farizeni kama wewe unavyoniona wa tofauti leo. Sawa. Alijibu Princess Mwaija. Ila sawa aliyokuwa ameitoa mdomoni haikuendana kabisa na usoni mwake, kwani alionyesha ishara ya kutokubaliana kabisa na alichokuwa amejibiwa. Mbona nitizama hivyo kama vile una kingine cha kusema? We sema tu, mimi nakusikiliza. Sina kingine, labda kama una cha kuniambia mimi. Princess Laula alimsoma kichwani na akagundua alichokuwa anamwazia. Ah, nilijisahau kumbe Nilikuahidi kitu kutoka kwenye ufalme wetu. Aya, ngoja basi nikupe. Mambo si ndo hayo sasa bwana. Kwa nini arudi? Aliuliza Princess Teresa na kuanza mwendo kuelekea kwenye chumba cha Princess Mariam tena kishari kabisa. Princess, aliita Sharafina akitaka kumzuia lakini alishindwa. Hivyo aliamua kurudi walikotoka ili akamwite Prince Farizeni. Yuko wapi? Yuko wapi Princess Mariam? Aliingia na saa hizo hizo na hapo alimkuta Princess Mwaija akivalishwa cheni na Princess Laula. Princess Mwaija alichukua ile cheni na kuishika mkononi mwake. Alisogea na Princess Laula sasa aligongana macho kwa macho na Princess Teresa. Nauliza, huyo Princess Mariam yuko wapi? Aliuliza, na swali hilo lilimshangaza kidogo Princess Mwaija ambaye aligeuka nyuma na kutizama kama Princess Mariam ametoka pale alipokuwa amesimama. Kwamba umuone au? Aliuliza Princess Mwaija. Usinifanye mimi mjinga. Wewe kijakazi, Princess Mariam yuko wapi? Nasikia amerudi katika kasri hili hapa na amerudi kutafuta nini? Princess Laula alipatwa na mshtuko baada ya kugundua ya kwamba Princess Teresa anaweza kuiona sura yake ya halisia kabisa pasina kuhitaji kioo chochote kile. Prince Farizeni alifika na kumshika mkono. Sitaki ugomvi asubuhi asubuhi, tafadhali twende. Mwambieni huyo Princess Mariam atoke hapa, sitaki kabisa kumtia machoni mwangu. Mmenisikia nyinyi wote? Farizeni aligeuka na kutizama anazungumza na nani kumwambia kitu kama hicho. Una njaa wewe, hebu twende huko. Alimvuta pasina kuwekea umakini kauli ya mkewe Teresa. Na kweli atakuwa na njaa tu huyo. Alimalizia Princess Mwaija baada ya kumtizama Princess Mariam na kutoka zake nje. Pumbavu, pumbavu, pumbavu. Inawezekanaje? Kwa nini Princess Teresa anioni kama Princess Mariam? Hii inamaanisha kwamba atanifanya nigundulike tu mapema sana huyu, maana hanaga stara kabisa kwenye mdomo huyu, na lazima atataka tu kuwathibitishia watu kwamba mimi sio Princess Mariam. Mbona sikutegemea hili? Huyo mchawi mla nyama za watu yuko wapi? Princess Laula alizidi kuhaha pale alipokuwa anaongea. Una kichae asubuhi unataka kuanza ugomvi? Huyo Mariam umemwambia arudi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, atajuta kurudi katika hii kasri. Princess Teresa alitaka kutoka chumbani kwa mara nyingine na Prince Farzeni alimvuta mkono kisha akamrudisha kitandani. Kati ya kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni kubishana na mwanamke. Teresa, kama utatoa hata neno lolote ile chafu kwa Princess Mariam, basi ujue kabisa kwamba utanichukiza sana. Tena sana, kumbuka hili, utanichukiza sana na kunifanya mimi nikukasirikie wewe. Sasa usitake kujua nikikasirika na kuaje. Hebu furahia tu ya kwamba mara zote mimi nakuwa ni mtu mwenye kutabasamu tu mbele zako na hata wakati unapokuwa umenifanyia vituko. Prince Farzeni aliondoka na kumwacha Princess Teresa akiwa anamtizama tu kwa nyuma. Alipofunga tu mlango, alichukua mto na kurushia kule mlangoni. Anamtetea tu mwanamke wake. Lione, ndio maana hata nimeliota linaniua hili. Alifyonza Princess Teresa. Nahitaji kupata kijakazi mwingine ambaye atakuwa ni mwaminifu kwangu. Nadhani nimekumbuka Sheikh Suzana alikuwa na rafiki yake hivi. Huenda alishawahi kumwambia tu baadhi ya siri zangu mimi. Ndio, napaswa kumpata yule binti. Bibi alifunga safari na nje alikutana na wanamwezini wakiwa wanaandaa vitu kwa ajili ya kuweza kuvitoa sadaka mbele ya miungu ya mwezini ili tu waweze kumrudisha malkia wao. Hakuna haja ya kuomba miungu ya mwezini, mimi nawaletea malkia wenu. Aliwapita na kuelekea kule ambako alihisi kabisa ataweza kumpata mtu ambaye atamsaidia sasa katika mpango mpya. Alikuwa anauliza tu kwa nini Princess Mariam karudi. Huyu mwanamke wa Prince Farizeni jamani ni moto. Alijibu Mfalme Ahmeti na ukalia kiti chake. Haya, unaweza kwenda. Alimpatia ruhusa kijakazi aondoke zake tu baada ya kumpatia taarifa ambazo alikuwa amezihitaji. Mfalme Ahmeti aliita mshauri Sabri na kuketi pembeni yake. Sio busara kukuambia hili, ila nadhani kwamba inapaswa nikwambie tu ni kuhusu Princess Teresa. Najua naelewa kila kitu, ila ndo jinsi alivyo sasa, tunafanyaje? Alimuuliza mshauri Sabri. Hupaswi kabisa kumendekeza tu hivyo, anatakiwa awe na mipaka yake. Unajua yeye ananikumbusha mimi namna ambavyo mamake Farizana alivyokuwa. Alikuwa ni mwongeaji sana, ila huyu hapa kazidi. Na nafurahi nikimwona akiwa anaongea kulalamika na kwa sauti, kwa kuwa ananikumbusha sana mke wangu. Unajua nini? Kama Prince Farizena angemkataa huyu mwanamke, basi mimi ningemuoa na kumfanya malkia wa ardhi ya ahadi. Alijibu Mfalme Ahmed na kumshangaza mpaka mshauri Sabri.
Mlio wa mvunjiko wa glasi ndio ambao uliosikia katika chumba cha siri ambacho anakutanaga Malkia Husna pamoja na mshauri Sabri. Anathubutuje kunifananisha mimi na yule mtoto? Anathubutuje kutaka kumpatia huyo mwendawazimu cheo changu mimi? Hii inamaanisha kwamba hata Prince Falizeni akimwacha tu Teresa bado Mfalme Ahmeti atamchukua tu, na ndivyo ilivyo kwa Prince Fazili, na yeye pia atamtaka. Sasa huyu binti inabidi auawe. Husna mke wangu, aliita mshauri Sabri na kumshika mkono. Punguza hasira na ukumbuke ya kwamba kwa sasa hivi tupo katika kipindi kibaya sana. Nadhani Mfalme Ahmed ameshaanza kunishtukia. Nini? Aliuliza Malkia Husna kwa hamaki kweli kweli. Ndiyo. Maswali yake mengi sana ya mtego mtego tu, na pia nadhani kwamba ni vyema kama tutaacha tu kukutana kwa muda hadi pale mambo yatakapokuwa yako sawa. Kwa kuwa pia dawa bado anatumia, ila nadhani kabisa kwamba tubadilishe dokta. Sidhani kama huyu hapa yuko upande wetu. Kuna siku alitoka katika chumba cha mfalme na aliponiona tu kwamba nilikuwa nimemuona, basi alishtuka sana. Sawa, ndio maana hakuna lolote linalomkuta Mfalme Ahmed tu. Kuna uwezekano kwamba huyo dokta hayupo upande wetu sisi. Ni kweli. Lazima tutafute daktari mwingine wa kuweza kututengenezea. Usijali. Ninaye mmoja hivi wa siri sana kwa ajili yangu mimi, alijibu Malkia Husna na kucheka. Bibi aliingia hadi ndani ya nyumba ambapo alikuwa anaishi Shujaa Susan kwa mara ya kwanza kabla hajaletwa katika kasri la Kimalikia. Alifunguliwa lango na aliyemfungulia alipomuona tu akashtuka sana. Nilikuwa nakutafuta wewe na nashukuru sana nimekupata. Mimi sitambui chochote kile. Tafadhali kabisa niamini mimi sitambui chochote kile. Alianza kujitetea na hapo alimfanya mama mfalme aamini kabisa kwamba yule anayekuja kumfuata basi ameshampata. Resa alipanga vyema nguo zake kwenye begi kwa ajili ya kujiandaa na safari. Unapanga panga sana nguo siku hizi, kuna nini? Unataka kutoroka nini? Aliuliza Almahadi na kulalia mapaja ya Resa. Hapana, alijibu Resa na kuachia tabasamu ambalo lilizidi kumchanganya Alhamadi. Resa, aliita Alhamadi akiinuka kidogo hivi huku akisogelea lips za Resa. Nakupenda, alizungumza Alhamadi akichanganyia na busu ambalo la kusindikizia maneno yake. Resa alibaki akiwa ameduaa tu na Alhamadi alijisogeza tena na kumuongezea kile ambacho alikuwa amekifanya mwanzo. Resa alijikuta akiwa anatoa ushirikiano na hiyo ndo ilikuwa ni mara yake ya mwanzo kabisa yeye kulala na mwanaume. Turudi miaka 20 na kadhaa nyuma ili kufahamu ilikuwaje Resa na Teresa wakatenganishwa. Bibi ambaye zamani alikuwa ni mama wa mfalme alibeba mimba kwa siri sana, na mwanae alitaka mama yake atunziwe siri hiyo, na kwa wakati huo Malkia Yasmini alikuwa kijakazi tu katika jumba la kifalme, na siku moja kwa bahati mbaya aliweza kuyasikia mazungumzo ya mfalme na mama yake. Hii ni aibu mama. Yaani kama wanamwezini wakigundua kwamba una mimba ili hali kwamba baba alishafariki miaka 10 iliyopita nyuma, unadhani kwamba watamheshimu kama mfalme? Yote haya umeyataka wewe. Kama usingemwoa huyo mtoto, mimi muda huu hapa ningelikuwa nimeshatoroka tu naye. Sasa huu hapa ni mzigo wako tu, lazima mdogo wako tu akue katika tumbo langu mimi. Mama, mama, mama. Mwanaume mwenyewe ndio yule mlinzi wa getini? Aliuliza mfalme, na kwa bahati mbaya Malkia Yasmini alidondosha sinia kwa mshtuko wa siri ile nzito. Wakati huo alikuwa ni kijakazi tu. Mfalme alitoka na kwenda kumtizama. Kwa sababu umeyasikia maongezi yetu, lazima ukubaliane na hili hapa, ni kwa ili ufiche siri na useme huyo mtoto ni wangu na wako, au nikuulie hapa hapa. Yasmini alishika tumbo lake kwa naye tayari alishakuwa mjamzito. Mfalme wangu, na kuapia siri kwamba nitaibeba hadi kaburini, sitamwambia mtu yoyote ule. Nitathibitisha hilo kama utakuwa ni mke wangu, alijibu mfalme ambaye alishaingia tamaa za kimapenzi juu ya Yasmini. Mfalme wangu, mimi nina ndoa na pia ni mjamzito. Nafurahi kusikia hivyo. Kumbe tayari una mtoto wangu tena katika tumbo lako. Yasmini alizidi kuchanganyikiwa tu na majibu ya mfalme. Ila mwisho wa siku alitolewa kwa mumewe ambaye alikuwa ni shujaa katika mbingu ya mwezini na kupelekwa katika jumba la kifalme. Hakuruhusiwa kutoka ndani ya chumba alichokuwa amepatiwa na alikaa na mama mfalme, huku wengi wakijua kwamba mama mfalme anamwekea umakini mwali wake.
Mpatie dawa ya kuweza kuua hicho kilichopo tumboni mwake. Mfalme alimwambia mganga ambaye alikuwa amelaaniwa, na mganga alipingana kabisa na amri ya kifalme, na hilo ndilo ambalo lililofanya akabambikiziwa kesi na mfalme, kisha akatupwa nje ya himaya ya Mwezini. Mfalme alitengenezewa dawa na mwisho wa siku alimpatia Yasmini ambaye alikunywa akiamini kwamba inazidi kumfanya mwanae kuwa vyema katika tumbo lake. Ila kilichotokea ilikuwa ni kuharibika kwa mimba yenyewe, na alitibiwa ndani kimya kimya na mkunga ambaye alifahamu siri ya mama wa mfalme. Yasmini alipona na mwishowe sasa mama wa mfalme akajifungua binti wa kike, naye ndo alikuwa Laura. Mkunga yule aliuawa ili siri izidi kuwa siri, na sasa Malkia Yasmini ndiye ambaye alitambulika kama mama yake na Laura na sio mama wa mfalme. Hata baada ya Princess Laura kukua, Malkia Yasmini aliomba arudi kwa mumewe na alikataliwa kabisa, hivyo akawa anaibaiba tu kwenda kwa mumewe, na mwisho wa siku alinasa mimba nyingine, na mfalme aligundua hilo siku moja alipokuwa anatapika asubuhi na mapema sana. Aliita dokta aje ampime na kugundulika kwamba alikuwa na mimba. Huwezi kumchukua mtoto wangu mimi. Kama ulivyoweza kumchukua yule mwingine, sitaruhusu kabisa ufanye kitu kama hiko mara nyingine tena. Na kama unataka watu waitambue siri yako, basi mguse tena mke wangu. Mume wa Yasmini alimwambia hilo mfalme, na mfalme alishindwa kumfanya chochote kile, kwani alikuwa ni shujaa anayetambulika na kupendwa na watu wa Mwezini kwa kipindi hicho. Hivyo mfalme alikubaliana naye, japo ilimuuma sana, kwani alitamani Yasmini ambebe mtoto wake tumboni. Malkia Yasmini alikuwa yuko makini sasa na hakula wala kunywa chochote kile alichokuwa amepewa na yoyote isipokuwa mume wake tu huyo shujaa, japo walionana kwa wizi wizi sana ili watu wa Mwezini wasitambue chochote. Siku ya kujifungua ilitimu na mama wa mfalme alijificha katika chumba hicho akimsubiria huyo mtoto ili aweze kumchukua na kumuua. Malkia Yasmini alijitahidi kwa uwezo wake wote na mwishowe alizimia baada tu ya kujifungua mwanae wa kwanza. Malkia, Malkia, aliita mkunga, na alipoona kimya alitoka kidogo kwenda kuleta vitu vitakavyoweza kumsaidia, kwani hakuruhusiwa mtu yoyote ule auone utupu wa Malkia isipokuwa mkunga mtunza siri. Alipotoka tu mama mfalme alitoka alipokuwa amejificha na kumchukua yule mtoto kisha akaondoka naye. Mkunga alirudi na baadhi ya dawa na alishangaa baada ya kutoweza kumuona mtoto mahali alipokuwa amewekwa. Alihisi kuchanganyikiwa na aliwaza kwamba angetokaje tu na kwenda kumwambia mfalme ya kwamba mwanae amepotea na kutoweka. Aliona kwamba ni vyema kama yeye atakimbia tu, kwani hata kama angelibaki pale angeuawa tu na mfalme. Akiwa amekata shauri la kukimbia katika hali ya ajabu kabisa na isiyotegemewa, alisikia sauti ya mtoto mchanga akilia. Alikatisha hatua zake na kugeuka. Hapo alizidi kusikia sauti ya mtoto. Alitazama pale ambapo alikuwa amemweka mwanzo na hakukuwa na mtoto. Alituliza akili yake ili ajue sauti ile ilikuwa inatokea wapi. Alishangaa baada ya kuona kichwa cha mtoto mwingine katika utupu wa Malkia, na hapo alikimbilia kwenda kumtoa huku akiamini kwamba miungu ya Mwezini iliamua kuokoa maisha yake, na hiyo ilikuwa ni siri, kwani hakuna aliyetambua Malkia alijifungua mapacha isipokuwa yeye na aliyemchukua pacha wa Malkia. Na mkunga huyo akaonekanika akiwatizama watu walivyokuwa wakiomba miungu ya Mwezini wapate kumrudisha malkia wao Teresa. Alibaki akiwatizama na yeye alitubia kwa dhambi ambayo aliifanya ya kuficha ukweli kwa zaidi ya miaka 20, na akiwaza sasa yule pacha wa Teresa ni wapi alipokuwa amepelekwa na ni nani alimchukua na kwa lengo gani. Mama mwenye ufalme wake, mbona nasikia kwamba eti umesha lianzisha kabisa asubuhi yote? Aliuliza Mfalme Ahmed akimuuliza Princess Teresa ambaye alikuja mbele yake akiwa amevuta mdomo wake bara. Hakumjibu kitu mfalme zaidi ya kwenda kukaa pembeni yake na kumtizama akiwa amenuna vile vile. Farizeni amekufanyaje? Aliuliza Mfalme Ahmed, na Princess Teresa kafyonza tu. Ndo nini hiyo? Eti baba, hivi Prince Farizeni anajikuta nani kwa mfano? Kimetokea nini tena? Yaani yeye ananiambia mimi kwamba ya kuwa tena mfanyia vituko kweli? Mfalme Ahmed alitaka kucheka ila akajizuia tu. I say, kweli Prince Farizeni amekuchoka. Yaani anakuambia kwamba unamfanyia vituko? Ndio. Tena ananiambia yaani ni shukrani kwa kuwa anatabasamu tu muda wote mbele yangu na nisitaki kabisa kujua akichukia na kuaje. Wewe jamani. Ndio amesema hivyo? Aliuliza Mfalme Ahmed. Afu baba, yaani kama ni chola fulani hivi. Alijibu Princess Teresa, Na kumtolea macho Mfalme Ahmed. Ah, kumbe nafanya hivyo eti eh? Mfalme, aliita Princess Teresa. Sema nikwambie ukweli binti yangu. Niambie. Punguza masiara bwana. Una masiara mengi sana hadi muda mwingine unakera watu jue. Nikwambie kingine tena? Eh? We ni mzuri mpaka kasri zima linachanganyikiwa tu ukipita tu mahali. Mfalme, alijibu Princess huku akiwa anacheka cheka tu kwani alipenda sana kusifiwa. Harufu yako sasa. Princess Teresa alijinusa na kuuliza, nanukia eh? Na kuambia ni kama kiumbe kutoka huko mwezini yani. Alijibu mfalme na bicho la Princess Teresa likazidi tu kuvimba tu kwa furaha yani. Ehe, na kingine macho yako sasa. Najua macho yangu yafanana yote kabisa na ile kasiri. Yaani yapo unique, ya kipekee kabisa. Ewa, na kiuno chako sasa? Aliuliza mfalme Ahmed na kumwacha Princess Teresa ajisifie mwenyewe. Kiuno changu chembamba. Afu mfalme Ahmed, mimi najua kukatika wewe siku ile, si uliona nilikuwa nacheza ngoma pale siku ile? Nilikuona, si ndo ulipandisha nguo yako juu hivi hadi mapaja yakawa yanaonekana. Afu na mapaja yangu yalikuwa meupe? Aliuliza Princess Teresa. Sana, akajibu mfalme Ahmed. Afu mfalme Ahmed, mimi ni mzuri etali raha eh? Mshauri Sabri ndiye ambaye alikuwa anashangazwa na stori zilizokuwa zikiendelea baina yao. Afu mfalme Ahmed, mimi ni mtamu wewe. Nakwambia Farizeni waga nipiga piga tu. Oh, jamani. Sasa ngoja. Ngoja nikuhadisie jana. Tulikuwa wapi uje nikwambie. Eh? Na ngoja na mimi nikae vizuri hapa. Baba, aliita Prince Farizeni. Atanisema tu hapa. Alizungumza mfalme kwa sauti ya chini. Umezidi sana. Na Teresa nakwambia tena kwa mara nyingine tena. Usitake kujua nikichukia mimi nakuaje. Tafadhali hebu kuwa na heshima na usipende kabisa kujilopokea tu kama kichaa hapa. Ah, hilo nalo limeamka na stress zake tu hilo. Princess Teresa alifyonza na sauti ile mfalme Ahmed alisikia. Usimuuzi huyu jamaa. Akichukiaga ni ngumu sana kumbembeleza huyo. Ah, hata nitishi kwa taarifa yake sasa. Alijibu Princess Teresa kwa sauti ya chini chini. Ndio Prince Farizeni, hebu karibu, kuna chochote ambacho umekileta kwa ajili yangu? Msafara wa mfalme Abu Tausi umefika salama kwenye ardhi yao, ndo ripoti ambayo nilionayo hapa. Ah, sawa basi unaweza kaenda tu, alijibu mfalme Ahmed. Ananifukuza ili waongee ujinga wao hapa, si ndio? Sasa siendi mahali. Prince Farizeni alipanda na kwenda kukaa upande wa kulia wa mfalme. Kuna nini? Prince Fazili analeta ripoti yake, hivyo namsubiri hapa. Sasa hata sijakuhadisia jana ilikuwaje kwaje ili nalo lishakuja kukaa hapa. Alalama Prince Teresa na kutizama mbele yake. Hapo aliingia ndani mtabiri Farisha, na baada ya kuwaona pale mbele wote watatu alifurahishwa na tukio hilo, kwani alimuona mfalme Ahmed akiwa ameshazeeka na kulia kwake alikuwa ameketi mfalme Farizeni mwenye taji la kifalme kichwani mwake, na upande wa kushoto alikuwa ameketi Malkia Teresa mwenye taji la kimalikia kichwani mwake, akiwa amefurahishwa sana na utabiri huo anaouona mbele yake. Ghafla tu aliona tena mtu akiwa anakuja nyuma ya Malkia Teresa na kumchoma na kisu, kisha akamnyang'anya lile taji na kulivaa yeye. Alipita na kwenda kumchukua Prince Farizeni na kusimama naye mbele. Alijitahidi kwa siku ya leo kutizama ni sura ya nani. Alishtushwa baada ya kumwona tena Teresa. Nini umeona? Aliuliza mfalme Ahmed, na mtabiri Farisha alipiga goti chini kwa wasiwasi sana. Nini umeona? Aliuliza tena mfalme Ahmed, na wakati huo Princess Mariam alikuwa akipita karibu na eneo lile. Nimekuuliza umeona nini? Aliuliza mfalme Ahmed kwa ukali. Nimeona Prince Farizeni kama mfalme na Prince Teresa akiwa ni kama malkia. Hichi sio kilicho kushtoa kwa sababu ulitabasamu na mwisho ukashtuka. Mfalme Ahmed aliita mtabiri Farisha na kuinua sura yake taratibu. Sina uhakika kama umeona nini? Aliuliza tena mfalme Ahmed. Alishusha pumzi kabla ya kusema alichokiona. Mara ya kwanza nilimuona Princess Teresa akiwa katika vazi la malkia, lakini kuna mtu alitokea nyuma yake na kumchoma na kisu, kisha akachukua taji na kulivaa yeye. Na leo? Akauliza mfalme Ahmed. Na leo pia nimeweza kuona hivyo hivyo. Na huyo mtu umemwona? Aliuliza mfalme Ahmed, na Princess Teresa alitegesha masikio yake sawasawa na Princess Mariam au mwite Laula. Ndio, ni Princess Teresa. Ah, ndo nini hapo ambacho mkiongea? Aliuliza Princess Teresa. Hebu nyamaza. Unamaanisha kwamba umeona sura ya Princess Teresa akimua Princess Teresa, si ndio? Ndio. Alicheka Princess Teresa, na alipokatwa jicho na Prince Farizeni alijiziba mdomo wake.
Inamaanisha pacha wake sasa au maono yako yana maana nyingine? Aliuliza Mfalme Ahmed. Hapana, naweka kwamba maono haya hayana maana nyingine yote ile. Mimi sina pacha. Ndani ya mbingu ya mwezini sijawahi kabisa kumuona. Mbingu ya mwezini? Aliuliza mtabiri Farisha, na wote waligeuka na kumtazama Princess Teresa. Nini? Unakumbuka ulikotoka? Maana hapo umesema mbingu ya mwezini. Nimesema hivyo? Aliuliza Princess Teresa, na Prince Farizeni alimtizama tu. Mimi sikumbuki kitu. Alizidi kujitetea Princess Teresa. Ndio. Mwishowe nitakuwa malkia wa ardhi hii kwa sababu nitamuua Princess Teresa. Alishia kutabasamu Princess Mariam, ila alipofika mbali kidogo alisitisha hatua zake. Hapana, mimi siwezi kukopi sura ya Princess Teresa. Sasa huyo ambaye atakuwa na sura ya Princess Teresa ni nani? Pumbavu. Bado namuhitaji huyo mchawi mla nyama za watu huyo. Alitoka haraka haraka akizidi kumfuata mchawi mla nyama za watu. Resa na Alhamad walimaliza kufanya yao na kubaki wakiwa wanatazamana tu huku wakiwa wanachekeana. Resa, nimefurahi sana kwa kuwa umenipa nafasi ya kuwa mwanaume wa kwanza kabisa kushika mwili wako. Nimefurahi na kupata amani katika moyo wangu, kwani naamini kabisa kwamba umekuwa ni mwanamke wangu. Tena wangu peke yangu na wangu milele. Sitaruhusu mwanaume yoyote yule aingie baina yetu, niamini katika hili. Lakini nahitaji iwe ni siri baina yetu, mama asitambue chochote kile. Usijali. Hili ni baina yangu na yako tu. Alitoa ahadi hiyo Alhamad na kumbusu Resa. Mama yao alikuwa yuko nje na aligundua kitu alichokuwa amekifanya. Alhamad, mtoto wangu, nilikuzuia usilale na huyu binti kwa sababu alishatabiliwa hatima mbaya sana juu yake, lakini hata hukunisikia. Mapenzi yakufanya uwe ni kama kipofu, mtoto wangu. Nitakukosa sasa. Wakati mama huyo akiwa anasikitika tu nafsini mwake, huku nako Prince Farizeni alimtazama Princess Teresa na kushindwa hata kumuelewa. Hivi wewe hata uwazi kwamba ulichoambiwa na mtabiri? Mtabiri gani? Kale katoto nako nikatabiri kale. Kwanza kana mtabiria nani? Aliuliza mfululizo Princess Teresa na hakuonesha kujali chochote kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Sawa. Hata hivyo nimesahau kwamba naongea na kichaa alafu nategemea kwamba anipe majibu mazuri. Nani kichaa? Aliuliza Princess Teresa na kutupa nguo ambayo alikuwa akikunja, kisha akasimama na kumtizama Prince Farizeni. Lango likafunguliwa na akaingia ndani Ashraf bila hata hodi. Prince Farizeni alijua kwamba ni kitu cha maana sana. Baada ya kumtizama na Ashraf alimpigia ishara ya kwamba amfuate. Uniite kichaa alafu nataka kuondoka tu, unaenda wapi? Aliuliza Princess Teresa na kumkamata mkono Prince Farizeni. Hebu niache wewe, sina mudi ambao nataka kuniletea hapa mimi. Sikuachi. Teresa, hebu niache maana nitakuzibua. Unizibue nini? Eh? Yaani uniite kichaa na kunyamazia alafu eti na kunizibua tena eh? Aliuliza Princess Teresa. Ashraf aliita Prince Farizeni na Ashraf alimsogelea karibu kisha akatoa kitu mfukoni mwake na kumpulizia Princess Teresa puani. Princess Teresa alizima, ila bado mkono wake ulikuwa umemkamata mkono wa Prince Farizeni ambaye alimpeleka kitandani, na alipojaribu kuchomoa mkono wake akashindikana. Prince Farizeni, ni kitu cha haraka, alisema Ashraf aliyefika mlangoni. Najaribu hapa kujitoa. Alijitahidi tena na iligoma kabisa. Ashraf alihisi kwamba anamtania, labda anataka kubaki na Princess Teresa. Alienda na kumvuta mkono, lakini alishangaa mkono hautoki. Alivuta na kuvuta, ila bado mambo yalikuwa ni yale yale. Hivi jamani, hili mwanamke ni lijini la bahari gani hili? Eh? Aliuliza Prince Farizeni baada ya dakika 5 kupita na mkono wake ukagoma kutoka kabisa. Nitalikata mkono mimi. Farizeni aliita Mfalme Ahmed kwa hasira sana. Sina siku nzima hapa ya kusubiria wewe hapa. Umesikia kwamba kuna mabinti zaidi ya 6 wameuawa na hautoki tu ndani. Farizeni alinyosha mkono wake ishara ya kwamba alikuwa ameshikwa na Princess Teresa. Hebu toa mkono twende. Hautoki, alijibu Prince Farizeni. Hebu Ashraf mtoe. Mfalme Ahmed, nimejaribu pia lakini mkono hautoki. Hivi mnaweza kwamba mimi na siku nzima hapa tu ya kucheza na nyie? Mfalme Ahmed alifika pale na kuvuta mkono wa Prince Farizeni. Ila wakati akiwa anauvuta kuna kidani cha rangi nyekundu kilikuwa kipo shingoni mwake na mkono ule ulitoka, hali ambayo ilimshangaza mpaka Prince Farizeni na Ashraf. Umeweza? Kama nilivyosema sina siku nzima hapa. Usinifanye kama huyo mkeo anavyonifanya mimi kama mdoli wake. Namruhusu yeye kwa sababu yeye ni wa kike. Twende upande mwingine.
Na ndio maana nilikuja kwako kwa sababu najua kabisa unafahamu mahali ambapo alipomweka Resa. Unajua kwamba tunamhitaji Resa kwa wakati huu ambao ndugu yake hayupo. Yeye na ndugu yake ni watoto wa mama mmoja, hivyo wote wana damu za kifalme ndani yao. Alizidi kushauri bibi, na mwishowe ndugu yake na shujaa Susan alikubali kumpeleka eneo alilopo Resa kwa sasa, akiamini kwamba anafanya hivyo ili kuokoa mbingu yao ya mwezini, bila kujua ya kwamba anafanya hivyo ili kutimiza matakwa ya mamake mfalme. Turudi takriban miaka 20 na kadhaa nyuma kumalizia kisa chetu. Malkia Yasmini alipata fahamu na hapo alikutana na bintiye huyo mdogo Teresa. Alifurahi kumpata binti yake na alimuomba mkunga amuitie mume wake. Mkunga alifungua mlango na wa kwanza kuingia alikuwa ni mumewe Suleiman. Mkunga hapo ndipo alipoweza kugundua kwamba Malkia Yasmini hakuwa na mimba ya mfalme bali alikuwa shujaa wa mbingu ya mwezini Suleiman. Maisha yakaenda huku siri ile ikizidi kuwa ni siri, ila siku moja kulitokea ugomvi mkubwa baina ya Princess Laula na Princess Teresa, na hapo ndipo mbingu nzima ya mwezini ilipotambua ya kwamba Princess Teresa alikuwa ni mtoto wa shujaa Suleiman na wala sio wa mfalme. Hii hapa ni kutokana na maneno ya Princess Laula aliyekuwa amemwezesha na mamake, ila yeye alitambua kama ni bibi yake. Wewe ni mtoto wa kijakazi tu, ila unajitapa kwa watu kwamba wewe ni binti wa kifalme. Samani, bahati mbaya ni kwamba miliki yetu inaongozwa na malikia na sio mfalme. Na kingine ni sawa tu, babangu mimi sio mfalme. Natambua hilo. Najua kabisa kwamba ila afadhali babangu mimi ni shujaa wakati babako wewe ni muuaji. Nini? Hujaelewa nini hapo? Babako amebeba tishio cha ufalme ili kuficha maovu yake, lakini ni muuaji mkubwa yule. Hata familia yake ya nyuma huko wote walikuwa ni wauaji, ila kwa babangu sasa wote walikuwa ni mashujaa. Alizidi kujitapa Princess Teresa mbele ya Princess Laula, tena wakiwa katikati ya soko, na watu wa mwezini walishangaa sana habari zile mpya. Watu wa mwezini, najua kwamba kuna kitu hamkifahamu. Ndio, mimi ni Princess Teresa na ni mtoto wa shujaa Suleiman, na huyu ndugu yangu niliyeshare naye mama hapa. Mnaweza kumuona kwamba ni mtoto wa mfalme kwenye historia ya mauaji kuanzia miaka hiyo ya shetani. Hawa watoto wanaongea nini hawa? Aliuliza mmoja kati ya wanamwezini huku akiwa anashika mdomo wake. Kwa hiyo wewe sio mtoto wa mfalme? Hapana, babangu mimi huyo hapo anakuja nyuma yenu, alisema Princess Teresa, na hapo alikuwa na umri wa miaka 31 tu, ila alionekana kama mtoto wa miaka 11 kwa hii dunia yetu. Suleiman alishangaa baada ya kuona watu wanamgeukia na kumtizama. Alipunguza hatua zake na kutembea taratibu hadi pale alipokuwa ameweza kufika. Mnagombana tena? Hapana. Mwanao leo alikuwa anakutambulisha tu kwa watu na anajitambulisha vizuri kabisa kwamba yeye sio mtoto wa mfalme bali ni kitoto cha kijakazi. Alijibu Princess Laula na kucheka. Ila wakati hayo yote akiwa anaendelea, kulikuwa kuna mkuda wa mfalme hivi ambaye alikuwa yuko makini kama Anko Jafari kwa ajili ya kukamata umbea na kupeleka sehemu husika. Habari zile zikamfikia mfalme aliyekasirishwa sana na lau kama asingelikuwa ni ndugu yake basi angeweza kumpatia adhabu ya kumuua, kwani alimtia aibu sana katika mbingu ya mwezini. Tukirudi kwa mfalme Ahmed akiwa na vijana wake wawili, kama wengi walivyokuwa nadhania, walifika sehemu husika ambako mchawi mla nyama za watu alikuwa anafanya kama chimbo lake la kula nyama za watu hapo. Damu hii hapa inaonekana kwamba sio ya siku nyingi, na pia habari za kupotea kwa mabinti zaidi ya watano zitasikika siku mbili tatu hivi. Kwa hiyo haya mauaji yatakuwa ni ya siku 3 au ya 4 leo. Kabla ya hapo hakuwahi kabisa kuwa na taarifa za upotevu wa binti yoyote yule. Mtabiri Falisha alifika na yeye hapo na alipishwa na kupewa nafasi yake. Aliinama na kuchota damu ile ambayo ilikuwa imekwisha kugandiana katika ardhi kidogo. Alitazama na aliona matukio yote namna yalivyokuwa yametokea. Aliinuka sasa ili atoe taarifa kwa mfalme Ahmed. Wote waliouliwa hapa ni wanawake. Wameuawa na mwanaume mmoja tu, na tena hajawaua bali amewala nyama zao. Ha! Vijakazi walianza kushitushwa na habari hizo. Mtu anakula nyama za watu? Hizo habari ni mpya sana kwangu, na hata kijiji cha wachawi wenyewe hawalagi nyama za watu. Ni kweli, kwa sababu mtu huyu si wa dunia yetu. Ha! Ha! Vijakazi walianza kunong'ona tu na mfalme Ahmed alihitaji wanyamaze. Ametokea wapi? Mbingu ya mwezini, alijibu mtabiri Falisha hivyo, na jina hilo lilisikika mara mbili sasa katika ngome za masikio ya mfalme Ahmed.
Mshauri pamoja na Prince Farizeni. Mbingu ya mwezini ndo wapi huko? Alikurupuka Prince Farizeni na mtabiri Falisha alijikuta naye akijishangaa. Mbingu ya mwezini? Kwa nini nimesema hivyo? Alimuuliza Prince Farizeni, na Farizeni akarudi tu nyuma kisha akakamata kiuno chake. Unatafuta kila mahali sasa. Na ni kwa sababu ya ujinga wako tu, ujinga wako. Unawezaje kula nyama za watu tu karibu kabisa na msitu badala ya kwenda katikati kabisa huko ambako watu hawafikagi? Aliuliza Princess Laula, na mchawi mla nyama za watu alibaki akiwa na mshangaa tu. Bado hujashangaa tu vizuri kwa sababu Princess Teresa ameweza kabisa kuniona mimi kama Princess Laula na sio Princess Mariam. Hii inamaanisha kwamba hata wewe atakuona tu kwa sura jinsi ilivyo mbaya hivyo na ya kutisha tu, na unamjua Princess Teresa jinsi alivyo ni mlopokaji. Ah, kwa nini sasa tuone kwa sura hizi? Wewe ndio mchawi unapaswa ufanye kitu hapo. Alijibu Princess Laula kwa nguvu bila hata kutambua ya kwamba katika kasri lile la kifalme kuna binadamu mmoja hivi kwa jina anaitwa Uncle Jafari mwenye uwezo wa kusikia mbali pindi tu watu wanapokuwa wanaongea mambo ya siri. Mchawi? Alijiuliza Uncle Jafari na kusogea sogea karibu hivi na pale akajibanza ili apate habari zaidi. Nitaangalia cha kufanya, alijibu mchawi mla nyama za watu na kuachiana hapo. Huyu Princess Mariam na mlinzi mkuu wake wanaongea nini eti? Mbona huyu anamwambia mwenzake mchawi? Alijiuliza Uncle Jafari baada tu ya kuchelewa kupata taarifa kamili. Sasa hapa nimfuate nani? Alijiuliza na kutizama aende upande upi. Aliona vijakazi wakiwa wananong'ona kitu hivi. Hebu njooni nyie hapa. Ala! Aliita kwa majigambo kweli kweli. Walifika pale na kutoa heshima. Hivi mnatambua kwamba mimi ni kakake Malikia? Ndio Uncle Jafari. Na mnajua maana ya hilo neno la kizungu wangu? Hapana, walijibu vijakazi wale. Aliwapa ishara ya mkono kwamba wasogee karibu. Anko manake ni mjomba kwa Kiswahili. Acheni ushamba nyie. Mnajua nani ambaye kanipa hilo jina langu? Hapana, Prince Farizeni. Hivi mnajua kama Prince Farizeni ndio mfalme halali kabisa wa Alizia hadi? Aliwauliza tena, na vijakazi wale bwana hawakuwa na budi zaidi ya kujibu tu kila watakachokuwa wameulizwa, kwani maswali yalikuwa ni mengi ya kujioshea tu kutoka kwa Uncle Jafari. Akiwa anaendelea tu kuwapigisha stori mbili tatu, ghafla tu alishangaa baada ya kuona kikosi cha maaskari wasiopungua 20 wakitoka kambini na silaha zao. Waliwapisha na wakapita pale. Uncle Jafari akajiuliza, kuna vita gani tena jamani? Uncle Jafari, kwani hujui? Aliuliza kijakazi mmoja hivi. Kuna vita eh? Hivi andaki la mfalme lipuku kwa wapi hapa? Jafari we jamani. Hapana, sio vita bwana, bali kuna mabinti zaidi ya 20 wameuawa na jini. Kama unavyojua kwamba watia chumvi nao bwana hawakosekana kila mahali. Unasema? Yaani maana yake ardhi yetu hapa imevamiwa na majini? Na majini wanakula watu. Hebu ngoja nikachukue kimbora changu hapa cha kujikinga sasa hivi. Uncle Jafari alitoka mbio mbio wala hata kuhitaji taarifa zaidi. Anajifanyaga najua sana huyu. Sasa nimemkomesha leo. Alizungumza kijakazi yule ambaye alikuwa ameamua kumtishia Uncle Jafari na kuondoka yeye akiwa pamoja na mwenzake. Lakini kuna nini kweli? Mbona mashujaa wetu wametoka tu hapa na silaha? Anasikia kwamba kuna damu zimekutanika huko kwenye msitu wa ahadi, huenda kuna mnyama mkali anakula watu. Aha, alishangaa mwenzake na kumtizama. Basi bibi alifikishwa katika nyumba aliyokuwa na kare saa na alitabasamu akimtazama yule ambaye alikuwa amemleta. Unajua kwamba wanasemaga nini? Hakuna siri ya watu wawili. Alimgeukia na kumwoka kupitia nguvu za mwezini. Alimpoteza kabisa pale na kutizama kijumba kile kidogo lakini chenye hadhi hivi. Alisogea na kugonga mlango. Mlango ulifunguliwa na Lesa. Alitabasamu baada ya kumuona, kwani alijua kabisa tayari ameshakuwa malkia kupitia tiketi ya Teresa. Karibu, alizungumza Lesa. Asante, kuna yoyote hapa nyumbani? Hapana, niko mwenyewe tu, alijibu Lesa, na bibi alizidi kucheka kwa kufurahia. Mungu wangu, alishtuka Princess Teresa na kuushika mkono wake. Nini Princess Teresa? Aliuliza Sharifa. Umemwona huyo aliyepita hapa? Aliyepita pale? Wapi?
Aliuliza Sharifa, na Princess Teresa alikimbia kule alipohisi kama amemuona mtu. Sharifa alimfuata huku akiwa anamkimbilia Princess Teresa. Umeona nini? Kuna jitu la kutisha hapa limepita hapa. Nani? Aliuliza Sharifa ambaye hakuona kitu chochote kile alichokuwa anaambiwa na Princess Teresa. Mungu wangu. Alishika moyo wake na hapo hapo alimuona Prince Farizeni akiwa anakuja pamoja na babake na ndugu yake Fazili. Farizeni, kuna mtu wa kutisha yupo ndani ya hili kasri, anatisha tu kusoni yani. Ana alama upande wake wa kushoto? Aliuliza mtabili Farisha. Umemwona na wewe? Umemwona eh? Aliuliza Princess Teresa. Ana alama si ndio? Ndio. Na ana damu damu hivi mikononi mwake. Ana makucha mabaya. Yaani ni mbaya alafu anatisha kweli kweli. Mfalme Amati ndio huyo huyo aliyewaua wale mabinti kule msituni. Nani? Akauliza Princess Teresa ambaye hakuelewa kama alikuwa ameona mchawi mla nyama za watu. Umemwona wapi? Aliuliza Prince Farizeni, na Princess Teresa alimkamata mkono. Wewe huendi mahali, alijibu Princess Teresa na kumng'ania vizuri kabisa. We mpuzi, yuko wapi huyo muuaji? Aliuliza Prince Farizeni kwa hasira kweli kweli. Sikwambii, wewe unataka kwenda akuue, si ndio? Teresa! Aliita Mfalme Ahmed kwa sauti kubwa na kali sana. Yuko wapi? Aliuliza Mfalme Ahmed, na Princess Teresa alianza kulia huku akiwa anamfuata Mfalme Ahmed na kwenda kumlalia kifuani akilia. Sharifa yuko wapi? Mimi sijamuona, ila Princess Teresa ameniambia kwamba alisema kwamba kwa pale. Prince Farizeni aliita Mfalme Ahmed na kumtaka Prince Farizeni amtoe Princess Teresa kwenye kifua chake. Bembelezeni bwana, alijibu Prince Farizeni na kuwafuata walinzi kule ambako alikuwa ameelekea. Teresa, aliita Mfalme Ahmed, na Princess Teresa alizidi kulia tu. Aise, hebu njooni mtoe hapa, sitaki kabisa hizi kero mimi. Princess Teresa, niache, alikataa Princess Teresa na kuzidi kulia tu. Haya, hebu leta mkono twende huko. Princess Teresa alijitoa na kumshika mkono Mfalme Ahmed. Twende. Waliongozana na Mfalme Ahmed akionekana kero tu yani. Yaani unaanza kutafutwa tu ndo unakimbilia chumbani kwangu. Na unajua kabisa kama Princess Teresa hata mimi pia hanioni kama Princess Mariam. We, unanitaka nijifiche wapi labda? Ni hapa tu ndo ambako hawataweza kabisa kuja kunitafuta huko. Kwa nini ujiaminishe hivyo? Aliuliza Princess Mariam. Kwa sababu kama utaniacha mimi nikakamatwa na kupewa adhabu, basi sitakwenda mwenyewe. Nini? Kwani hauna uwezo wa kuweza kupotea hapa na kwenda sehemu nyingine? Hebu tumia nguvu zako. Kitu ambacho hutambui ni kwamba jumba hili limezindikwa na ndio maana uchawi wowote hauwezi kabisa kufanya kazi pindi ukiwa ndani ya ile kasri. Walisikia miguu ya walinzi ikipishana tu nje ya chumba walichokuwepo na mchawi mla nyama za watu alikimbilia ndani ya choo. Hakuna yote mfalme wangu, alitoa kauli hiyo mlinzi mkubwa na hawafu, na Prince Teresa alifikiri tu kwa sekunde kidogo. Ila alikuwa na damdamu hivi, lazima kwamba atakuwa ameacha tu vitone vitone. Alianza kukagua chini na aliviona vitone vitone vile. Vile pale amekimbilia kwa huku. Princess Teresa alimwachia Mfalme Ahmed mkono na kuanza kufuata. Mfalme Ahmed na Hawafu walitizama chini na hakukuwa na vitone vyovyote vile vya damu, ila waliamua tu kumfuata. Wapi unaenda? Wapi unaenda wewe? Aliuliza Prince Farizeni akiwa anamkamata kiuno baada tu ya kutaka kumpita. Nafuatilia damu za lile limtu la kutisha lile. Si unaona kabisa hizi hapa zinaelekea huku. Prince Farizeni alitazama chini na hakuona chochote. Farizeni alimtazama babake kama vile anaona chochote na Mfalme Ahmed akatikisa kichwa chake. Prince Teresa, hivi umekula chochote kweli leo kuanzia uamke mke wangu? Niache kwanza bana. Baba, njoni kwa huku. Prince Teresa alijitoa na Prince Farizeni alipotaka kumshika Prince Fazila akamzuia. Mwache. Alitoa kauli hiyo kisha akaanza kumfuata nyuma Princess Teresa. Mfalme Ahmed naye alimfuata nyuma. Prince Farizeni alifyonza tu huku naye akiwa anaunga msafara. Mbona sioni tena? Alijiuliza Princess Teresa. Na Prince Farizeni akasema, "Embu, mawengi yameisha sasa. Anaenda ukale kitu. Sharifa, beba nini hapa embu." Princess Teresa aligeuka na kuzidi kutizama kama vile ataona tena damu, ila hakuona chochote kile. Kwa nini ziishie hapa? Alijiuliza Princess Teresa na kutizama kama kuna chumba pale damu zilipokuwa zimeishia, ila hakikuwepo isipokuwa tu kwamba utembeaji wa hatua 5 tu kisha ufike chumba alichopewa Princess Laula. Alitazama mbele na kusema kwamba labda kaingia kile pale chumba kile.
Hebu twende huku na wewe. Prince Falizeni alienda akamkamata mkono na kuondoka naye pale. Alicheka Mfalme Ahmed. Nimekuwa mjinga kweli na mimi kwa kumfuata huyu binti yani. Alitaka watu waendelee na uchunguzi tu taratibu tu huku yeye akirudi katika chumba chake. Waliondoka wote ila mtabili Farisha alibaki akiwa amesimama pale pale, kwani na yeye matone yale ya damu alikuwa anayaona. Kwa nini unaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni? Alijiuliza mtabili Farisha, na aligeuka na kugundua kwamba bado Prince Fadhili alikuwa amesimama pale pale. Aliondoka na kumwacha. Prince Fadhili aligeuka na kutizama kama kuna yote yule ambaye alikuwa amemuona baada ya kuthibitisha kwamba hakuna yote, akaelekea katika chumba cha Princess Laula na kufunga mlango baada tu ya kuingia ndani. Ha? Alafu huyu mtoto ana shida gani na Princess Mariamu? Yaani kila mara tu wanakuwa pamoja tu yani. Alijiuliza Uncle Jafali ambaye alikuwa amejificha. Alitoka sana kutizama chini. Sasa hizo damu ziko wapi? Hivi Princess Teresa mbona anataka tu kutuona kwamba sisi kama wajinga ise? Hapa damu ziko wapi sasa? Yuko wapi? Nani? Huyo mwenye damu hapo nje. Hamna mtu mbona ndani kwangu? Alijibu Princess Mariam. Hamna mtu, si ndio? Aliuliza tena Prince Fazili, na ghafla mla nyama za watu chooni akadondosha kitu. Na bado utaniambia kwamba hamna mtu, si ndio? Aliuliza Prince Fazili, na Princess Mariam alibaki akiwa anatizama chooni kwa hasira sana. Prince Fazili alifungua mlango wa kwake na alimuona mlinzi mkuu wa Abtausi. Aliangua kicheko na kuziba mdomo wake. Sawa. Kwa nini sasa unafanya siri jamani, wakati kitu kama hichi babako hata hawezi kupinga? Kupinga nini? Na wewe unatakaje wanaume wote wawili? Utahudumiaje sasa? Excuse me? Kwa nini unawaza nini kwenye hiko kichwa chako wewe? Excuse me. Lini umejifunza lugha ya kigeni wewe? Aliuliza Prince Fazili kwa mshangao kweli kweli. Farizeni? Mimi nasikia kama mtoto anacheka huku. Alishika tumbo lake na Prince Farizeni aliinua macho yake na kumtizama, kisha akarudisha tena kwenye juisi ambayo alikuwa akimwandalia kwa kuiweka tu kwenye jagi. Hujanisikia au? Hongera, alijibu Prince Farizeni na kumalizia alichokuwa anakifanya. Ni kweli. Ni sawa, kwani nimekataa? Ah, haya, alafu Farizeni. Hebu niache, nimechoka bwana uongo uongo wako hapa. Yaani kila saa tu Teresa, kwa nini? Nimekudanganya nini leo? Kunywa juisi mke wangu, mtoto akue sawa mami. Haya. Alijibu Princess Teresa na kupokea juisi huku akiwa anatabasamu. Tatu pamoja na Musa wakiwa katika matembezi yao, ghafla tu walimsikia mtu mmoja akitamka kuwa ardhi yao ya ahadi imevamiwa na wageni wachafu kutoka mbingu ya mwezini. Kutokana na nguo alizokuwa amevaa, hakuna yoyote aliyemjali wala kumtilia maanani katika maneno yake. Wao tu ndio waliojali maneno yake baada tu ya kusikia neno mbingu ya mwezini. Kwa walipatiwa kazi na Prince Falizeni kujua kijiji cha mbingu ya mwezini kinapatikana wapi, kwani walihisi kwamba ni kijiji tu, lakini huenda iko kijiji kiko mbali sana na eneo lao, ndo maana hawajawahi kabisa kusikia hata kidogo. Walimchukua mzee yule na kumpeleka sehemu hivi ya chakula. Walimpatia chakula na Musa alimpatia ishara Tatu aanze kuongea naye. Mzee wangu, unajua kwamba hata mimi mwenyewe napenda sana kufika katika hicho kijiji cha mwezini. Nifanyaje sasa? Maana ise nimesikia kwamba mambo mengi sana na mazuri kutoka huko. Kile sio kijiji bali ni ufalme, tena mkubwa tu. Ule ni ufalme wa Malikia. Ufalme wa Malikia? Aliuliza Musa ambaye hakuelewa ufalme utakuwaje tena wa Malikia. Kwamba ni wanawake tu ndani ya hicho kijiji au? Aliuliza Musa. Hapana, lakini mbingu ya mwezini mwenye sauti kubwa ni Malikia wa mwezini. Ah, na nikitaka kwenda naendaje? Kungekuwa na uwezekano wa kurudi huko, basi mimi ningelikuwa ni wa kwanza kabisa kurudi, ila hauwezi kupanda ukaenda. Ah, mimi niko vizuri sana kwenye kupanda. Wapi napaswa kwenda kupanda? Mimi nimepanda milima tu ya kutosha nikiwa niko mazoezini. Hebu sogea kidogo hapa nikuibia siri. Mzee alijisogeza na Musa akamwambia, mimi ni askari, kwa hiyo hakuna kilima chochote ambacho kitakachonishinda mimi kupanda. Basi panda mwezini. Mwezini kivipi? Musa, unaweza kunyamaza? Tatu alimtaka Musa anyamaze na Musa alifanya hivyo. Umesema kwamba kuna watu wa kutisha ambao wamekuja hapa kutoka mwezini, ni watu gani hao? Aliuliza Tatu. Adui wa Malkia wa mwezini ambaye yuko hapa hapa na yeye.
Ebana, kipi kilifuata ndani ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Malkia wa Mwezini? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii, na ukumbusha kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi inaitwa Impindiselo, yaani usiku wa saa 9. Mtunzi akiwa ni George Daktari ndo katunga simulizi ambayo tumetoka kuisikiliza muda si mrefu, inaitwa Muuza Mihogo. Lakini ndo katunga Ombomba la Jela Salenda, ndo alitunga simulizi ya Zonga, lakini alitunga simulizi Roho za Mabinti Sita. Je, ndani ya usiku wa saa 9 alitaka kutuambia kitu gani? Nini kilitokea ndani ya usiku wa saa 9? Usikose katika simulizi mpya na tamu kweli kweli. Ni hapa hapa kutokea studio ya Simulizi Mix, nikiwa nyuma ya mic nitakujuza mengi ndani ya simulizi hiyo tamu kweli kweli. Tukutane huko.